We ni fundi. Wewe na wewe ni master wewe. Na unafanyanga hizi mambo saa ngapi? Juu mimi nakuonanga uko shoot tu nini nini. Wewe unaingianga saa ngapi kwa machemba unafanya hizi mambo? Almost.
Umechanga kwa Zabe munibaye kondiekcha.
Si ndio mako zingine sasa unajua zingine hata si ati ni hizo zenye tumebuy tu, zingine tumeenda tukia discuss, kuna mtu labda ako nazo kejani, kuna zenye alibakishanga tano nini, zote zote tu tujaze tuseme ah, huyo lazima tumshikilie juu sasa sasa ukiendelea hivyo sasa itabidi sasa ukuwe stopped. Awo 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 kula tatu ni aje?
Rada rada. Uko best, mi niko fiti.
Mi niko best bana, si ndio kukemba kemba maeria tu hapa pale hapa pale.
Nilikwambia ndakuwa nakuleta ma uptown.
Aya ya ya ya, mimi sikuwa najua ni hivi man.
Yeah. Sikia venye saa inaitwa Leafy Suburbs.
Ay, ay, hii ndio yenyewe, hiyo ndio bana bana, hii ndio Leafy Suburbs.
Unaona tu matawi.
Huku saa matawi huku sasa ni aya ya huku.
Ehe. Sio matawi unafikiria.
Hadi nilikuwa natembea hivyo niende naweza ona mti ya jaba. Unajua mahali penye pako nini, pako green green hivi unaweza pata hata watu wenye wako hapo wajuange kumbe ni kanjing.
Ah, hiyo haiko huku.
Lakini rada safi huku hivi manze, hewa yenye tunapumua huku hadi sika yenye tunapumuanga walai.
Fresh breeze.
Jo
Breathe bro, breathe, breathe.
huku wenyewe unaweza fanya yoga. Zile vitu unaonanga ati hizo vitu huwezi fanyia Eastlando. Vitu zingine Eastlando kufanya yenyewe ati sasa unafanyia wapi manyanga ndio hiyo pi, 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 pi.
Ati beep, beep, beep,
Ndio yuko mara usikie sijui kuna nduthi iko na kinyambi, utafanya yoga saa ngapi?
beep. Mood.
Hauwezi connect na your higher self.
By the makelele utasikia huku si watu wa huku.
Hizo ni vitu za huku sasa.
Unasikia kama kuna msee wa Subaru amekupitia ama msee wa boda amekafanya delivery, but huyo si wa hapa.
Usi wa huku, ni wa kukamu.
Watu hapa gari hazina tint, gari haina kinyambi, imetulia.
Hakuna hata senki ati iko na kinyambi huko.
Wewe toka uingie umesikia mtu akishout?
Ah, wapi Josi? Mimi ndio hadi tu peke yangu mimi ndio na shout huko.
Hata mimi nashangaa mbona una shout? Si punguza.
Mimi mahali pote naenda si unajua tu sasa lazima niende.
Kartelo, unaweza ongea na mimi hivi.
Oh. By the way huku ni nini? Lakini huku wanaweza hadi shangaa man washindwe.
Tuko kwa wenyewe sasa.
Huku rada huku what's happening man?
Watasema why we shouting? Sikia tu chororo chororo, sikia tu two birds.
Unasikia tu bad huku man. Hadi WhatsApp group ya huku wanaweza anza kuongea huko, waanze kuulizana kwani huku kuna nani leo?
Huko hata kuna WhatsApp group bro.
Ah, huku walai.
WhatsApp group nako kwa compound yako. Ndio hiyo sasa.
Sasa ndio bako sasa lazima tu mkiwa as a community kwa sababu manze wasiwasi iko.
Yeah. No, hapa saizi unatafuta security. Kila kitu iko yani huko. Ukiwa na shida 911.
Man huku hivi ni hapa tu.
Hapa saa 911 inafanya.
Huku hivi na 911 inaweza kuwa inafanya. Ai ai, by the way huku hivi yenyewe inaweza kuwa inadu. Huku hivi hadi sijui kama njege wa hii station ya huku area wa huku anga na hizo makesi za mbwaki ni mbwaki ni hizo.
Huku inadu. Hapa kuna tu, hapa ni police post. Hakuna issues major.
Hakuna issues major hapa.
Police station unapata mihango. Penye
Police station sasa ni Kayole police station, ni Dandora police station.
huko penye sasa kuna shida sasa.
Ah, huku ni kwenye hadi OCS ako na namba ya kila mtu na kila mkazi wa huko.
Exactly. Sema, hello sir, there's a complaint here. Would you mind passing by the station when you have time?
Yes. When you have time. So huku hadi njege huku njege hadi ana kazi huku. Huku ana kazi. Huku hata traffic huku ukicontrol watu wenyewe wanajicontrol traffic yenyewe tu watu wanajicontrol tu.
Yeah. Huku mambo ni aste aste. But it looks peaceful, eh?
Ah, rada. Rada, huku ni ku peaceful mbaya. Huku ni ku peaceful. Nafaa unichoreshe hata siku moja nikanye kashikie huku hivi.
Hata mimi najipanga nikuje huku.
Kana kashika kuja kashikie huku kwanza.
Yeah.
Ama tufanyie nini hapo ile kwanza hata before nisahau baby showers tunaweza ipigia hapa. Tunaweza kuja tuiwekelee hapa hivi.
Baby shower gani?
Si baby shower yako.
Yangu gani?
Si baby shower sasa hata kama iko happen nini umejua too late bado inaweza happen bado inaweza fanywa bado ikiwa imeshikanishwa pamoja na Thanksgiving.
Kartelo, focus.
Ah, kwanza hebu kula tatu man. Wewe ni kinara, wewe na wewe nimekuja kujua wewe ni mkuu.
Ya nini? Ya nini?
Kula basi jamo basi.
Weka mkono chini.
Kula hata jamo. Mimi maze mimi nimekutii, mimi nimejua we ni fundi.
Ah, mimi sitaki hizo
Wewe na wewe ni master wewe. Na unafanyanga hizi mambo saa ngapi? Juu mimi nakuonanga uko shoot tu nini nini. Wewe unaingianga saa ngapi kwa machemba unafanya hizi mambo?
No, the answer is in the details. Huwa niko shoot.
Oh, uko.
Unasema ninapanga kazi.
Wazee huko ni shoot, huko ni shoot on target. Yaani we tu kote kote unaharibu.
Mi niliomba Bwana bariki kazi ya mikono yangu.
Ah, we na we ni top striker. Ah, we ni striker.
OB has to be respected.
Ah, mi hadi nakaa hivi hadi mi nakaa hivi nashindwa. Ai, Umorio rada yake. Kwani Umorio yani amesema no stopping anytime soon.
No, tuko halfway. We need 5 more. We need 5 more.
Tano.
Si nataka 10.
Mnajua sisi tuliona hiyo news. Tuliona hiyo news, tulikuwa Zabe, tulikuwa base hapo mtaani na Mamorio. Tukasema Umorio wetu lazima tukamdhuru juu yake. Watu wakaniambia Umorio tutakutuma kwa. Na Mamorio akashikana na wakarudi kimoja, na tukashikana, watu wakaeka do kwa kikapu, watu wakaeka do kwa kikapu nini.
Ah. For real? Shi, uta, tuta, tuta. Ehe.
Tukashika makondiekcha.
Ah.
Nini tano, tuko na box tano. Unacheki hizi mabox nini? Hizi mabox zibebanga tuko na zinakuletea, zinapatia, lazima nitafikishia almost.
Full pack. Mumechanga kwa Zabe munibaye kondiekcha.
Si ndio zingine sasa unajua zingine hata si ati ni hizo zenye tumebuy tu, zingine tumeenda tukia discuss, kuna mtu labda ako nazo kejani, kuna zenye alibakishanga tano nini, zote zote tu tujaze tuseme ah, huyo lazima tumshikilie juu. Sasa sasa ukiendelea hivyo sasa itabidi sasa ukuwe stopped. Lazima sasa ukuwe stopped.
Why?
Eh?
Whose life am I affecting?
Hapana,
No, nimekosea nani? Nimekukosea?
hapana hujakosea, lakini
Korir nimekukosea? Honest nimekosea? Voke nimekukosea? Shida ni?
sisi hatuna mambo, sawa?
We nimekukosea?
Ni baraka, ni bundle of joy.
And then
Lakini sasa siwe peke yako unaweza letanga hizo bundles of joy.
si pia mulete.
Eh?
Kama muna shoot blanks, is it my problem? Kama magushodo yenyu haoni mko worthy kupewa watoi.
Hapana, unajua sikia. Sikia, sisi hatukatai, bado unatafuta youth. Si ndio ulisema bado youth.
Leo mimi natafuta boys. Nataka boys wawili.
Na sisi bado si makondiekta peke yake. Si tulikaa tukatengeneza research paper. Sawa? Ya kukusaidia venye unaweza fanikisha hii goal yako, sawa?
Ehe.
Venye unaweza fikisha hii goal ya kijana.
Ehe.
Sawa? Juu tumeona pia hapo nao pia bado hapo pia unahitaji booster kidogo. Si ndio?
Kijana, booster gani?
Si ndio venye unaweza pata kijana. Sasa makushodo pia unajua amekaa sana. Niko sure sasa hadi ukapigiwa simu mtu akwambie, niko na mniajo hapa na ni wako. Ni boy ama ni dem? Aseme ni dem, unaweza anza kujishuku, si ndio? Utaanza kusema hai ama ni ukweli. Ukisikia ni gushodo kuna venye utaanza kuona nikani, utaanza kuingiwa na wasiwasi.
Ehe.
Sikia. Mimi nimepatiwa matips hapa, nimeambiwa nikufikishie tu na mamorio wangu hapo. Tulichukua opinions from different people, tujaribu kutafuta solution ya venye unaweza pata boy. So number 1, wewe uguza FIFA.
Hapana.
Ah, sasa utapataje morio na uchezangi hata FIFA? Hata mara moja hivi uchezangi FIFA.
No.
Sasa unafaa uchezange, sasa kama unataka kupata boy, anza kuchezanga FIFA.
So FIFA inafanya nini bwana boy? FIFA inaingilia wapi?
Inaleta hiyo energy ya, inaleta energy ya masculine. Unacheki?
Ah.
Cheza FIFA, cheza FIFA, cheza FIFA, cheza FIFA. Kwanza sasa make sure sasa uguze mechi moja ya FIFA kabla uingie mechi pande ingine, sawa? Immediately ukitoka hivi kuguza hivi FIFA, uingie huko.
Okay. Okay.
Na pia kitu ingine, usioge kabla uingie session. Sawa? Ingia nako kajasho raw, ingia hivyo raw.
Kartelo.
Unacheki? Ingia hivyo nako kajasho.
But nimekuwa nikiingia roho.
Hapana, sasa kijasho. Sasa si mambo na marashi marashi. Si mambo tena marashi marashi ati nini yo nini nini nini, sawa? Hivyo hivyo kijasho yuko na hicho ki
Uvundo.
uvundo, stench. Unacheki? Kwanza ukiweza kwanza ukitaka fiti kwanza, apart from sasa hiyo jasho kwanza, piga jug ya keg. Unacheki? Ingia na hiyo, unajua jug yuko ngana hiyo kiharufu fulani hapo kikichanganyana na kijasho, harufu ya keg na ya jasho.
Mm.
Alafu utandike hiyo siku niambie kama utapata morio. Wao ni morio.
Ah.
Kwanza ukose ati usikize Vybz Kartel mapacha. Usikize uko ati umetoka kucheza FIFA, uko na kijasho, uko kwenye kikeg na nini?
Na Vybz Kartel.
Na Vybz Kartel. Alafu
Triplet. Mamorio.
na ndio kuongezea sasa chances zako, make sure kwanza umepiga round moja na nduthi iko na kinyambi.
Mm.
Sawa?
Ai.
Upige hivi rrrr, kuja tu na nduthi iko na, kuja na senke iko na kinyambi, unakuja unapata morio hapo hapo.
Ah.
Walai, hiyo ni nini? Pia ni vitu tested and proven.
That is tested and proven. Mm.
Mambo ya tio nini?
Tested by who?
Ni vitu ni kitu imefanywa research.
Who test hivyo?
Mimi sijatest, mimi nataka sasa si hadi mimi niko nini? Si hadi mimi nikupelekwa napelekwa na rada tu kaa wewe.
Ah.
Unacheki?
No.
Sasa lazima uangalie vitu zingine. Unakuwa na pilo. Wewe unalianga pilo?
Yeah. Eh.
Usimlaze kwa pilo. Unataka youth, unataka kijana.
Usiwekelee kichwa yake kwa pillow. Sawa? Simiti chini, sawa? Sasa unataka morio simiti. Alafu kwanza ukitaka vifiti, usikuwe na nini? Usikuwe na ganji kwa M-Pepe. Usikuwe na balance yote kwa M-Pepe. Unajua ikisikika ni do, energy ya demi nasikia kuna do inakam ya kwanza. Unacheki kuwa blank, kuwa zero. Yeah.
Timing.
Timing inatakanga kitu saa 8:04. Saa 8 ya usiku na dakika 4. Exactly, upimishe saa ukaerada, sawa? Saa 8 na dakika ngapi?
Nikuwe nimeangusha hivi saa 8 na dakika 4.
Na dakika 4. Hapo ndio hapo sasa unajua ile mayai yuko anga hiyo masaa yuko imetulia, yuko imerudi neutral.
Why?
Unacheki? Sasa hizo masaa yenye yuko anga neutral inahitaji ya lazy sperm. Sawa? So sasa zile juu ni saa 8 sasa, sperm ya saa 8 yuko anga lazy. Yuko anga ile kujikokota. Na unacheki mayai yenye imezuba.
Iko na usingizi.
Iko na kausingizi nini. So mayai yenye imezuba ipatane na lazy sperm. Huo ni morio direct.
Ah.
Lakini hizi masaa zingine hatujaribu kitu ati saa 8 hivi ati saa 8 na dakika 6 7. Ah, wewe tu jua unapata hapo ni gushodo tu.
Ah. Mastingo.
Mastingo. Sasa mastingo hapo pia ndio sasa pia zingine zinafaa kukua, hazifai kuwa soft. Unacheki? Morio hataki mastingo ati mastingo ati.
Nilikuwa naambiwa nipige scorpion kadunga.
Bas ndio hizo sasa, unacheki? Sasa scorpion kadunga nini, unacheki? Alafu wewe unaingia na helicopter, unacheki?
Naingia na helicopter.
Ukiweza hadi sasa ukikuwa hadi na zile manini?
Oh.
Ile zile
Manyaunyo zitembee.
manyaunyo. Kitu yani vitu iko
Nimekupata. Nimekupata na chakula.
na si soft. Chakula sasa hapo sasa ndio unafaa kuangalia sana kwa sababu you are what you eat. Unanipata? You are what you eat. Wewe ni mtu kukula, unakulanga mchele. Ah, wewe sasa ndio unaharibu. Sasa unafaa ujibane mchele ka 2 years. Usikule mchele at all. Spaghetti sijui nini ati sijui unakula sijui ati unakula pancakes. Unakulaje pancakes ati unakula mkate ati na bibi na unataka upate morio. Morio huwezi mpata na nini? Morio huwezi mpata ati na pizza hapo, ati na fried chicken. Fried chicken unatoaje morio?
Sio nikule nini?
Morio ni piga kula ugali ya wimbi. Unacheki? Piga kitu kama ugali ya wimbi. Sawa sawa. Ushaichekingi kuna miguu fulani ziuzangwa za mbuzi kwa road zenye ziusuguliwa hivi kwanza na nini? Unacheki?
Na steel wire.
Na kichwa kwanza, kichwa yenye yuko imewekelewa hivi kwa jiko hivi kwanza inagoruzwa goruzwa hivi. Unacheki hiyo kichwa? Vitu kaa hizo sasa, hizo ndio unafaa kupiga kama unataka morio.
Wacha nibaki na magaldens.
Unacheki? Hayo usikule ati chapati.
Wacha nizae girls. Kama hizo ndo torture inafanya niende ndo nizae boys.
Hakuna sio ndio morio. Morio unajua bado ni muhimu. Unajua morio tu ndio hata kutoka.
Bwana,
Unajua makushodo ataenda tu hivyo waende.
ni timing ya God.
Waende tena waende.
Kama atakama atakama.
Kasa mimi mama tunaendanga naye Christmas aendangi kwao. Sasa unaona hadi sasa nikipata kushodo sasa unaona yeye ataendanga kwao. Kwa kinani. Sasa morio ndio atabaki na wewe hapo. Unaona?
Yeah.
So lazima ufanye juu chini manze u.
Basi nimebaki na 5, si nishapiga 5, niko mid term ama half time, alafu nikipiga 5 hata kama ni guesswork, kamorio kamoja katatokelezea.
Bas ukikuja hapo kwa guesswork kitu nilikuja hii ni take nyingine pia nilipatiwa. Research inasema, statistics zinasema ukiweka na tooth tatu in one day, chances ni ati mmoja atakuwa boy. Unacheki? Ah, we kwani unaweza kosa horsepower ya kudeliver hiyo nini? We si ni master, we ni fundi.
Fundi ni mmoja.
Fundi.
Ni Ogadi tap. Na sishoni nguo. This is by a public service announcement. Kama tumei cross paths anytime in the past, na uko na mtoto kijana na unashuku anaweza kuwa ni wangu, mlete uoye.
Mapema mapema tu.
Nitafuta maboys wengine wawili, mlete, hata tutafanya DNA, bora tu mapua inafanana na yangu kwa umbali. Unajua hata huyu wa last pia, there's a time I was actually thinking, I'm like, should I do DNA? Then later I said, ah, I'll not do it. The reason is this: tayari nalea watoto wengine wenye sio wangu, wale nimeadopt.
So hata nikifanya DNA unanipata sio wangu, what happens?
Lakini hapo hata hakuna DNA inahitajika. Hapo nayo hakuna DNA inahitajika.
Yeah, but siendi kuifanya anyway because bado hata nikipata si wangu sasa what, sasa nasema si wangu sikulei.
Hapo
Nalea tu. Yeah, sasa mimi niko tu nayo lakini sisemi nyinyi msiende mupime wenyu. We naongea na wewe gaidi unanicheki. Huyo mtoto unashindangu unacheza naye. Ona venye mamake anakuangalia kucheza na mtoto si wako. Akotoa hapo. Ala, huyu gaidi angejua ni mtoto wa caretaker. Weekend imekuwaje?
Weekend imekuwa top.
Yes.
Mimi ni bamba, nimekuwa detox.
Ah, detox? What do you mean detox?
Day 2 without jaba.
Ah, hujapiga jaba siku mbili.
Jo.
Akili inafanya poa.
Akili ina operate poa, mandoto ndio kidogo ni scary. Unaona kuna mandoto fulani zenye naotaota si za kawaida man.
Uko na nightmare.
Ma nightmare tu wasiwasi. Ai ai ai, mimi hadi sijui rada ni gani. Sijui sasa hizo ndio tunaitanga withdrawal.
Ndio hiyo sasa.
Ndio hizo jaba unataka kusema inakuwa na withdrawal.
Ndio hiyo, si ndio hizo mandoto unaanza kusikia tu, unajishuku tu.
Oh, unasikia wasiwasi nini nini, sijui
Ndio hiyo sasa. Kidogo kidogo utaanza kusweat.
kidogo kidogo mimi mara sijui niko kwa ndoto sina kichwa, niko yani mandoto zingine hadi sijui ziko aje.
Uliona hauna kichwa kwa hiyo ndoto.
Sina kichwa, niko na shingo kwenda chini.
Aje sasa.
Mazee nashindwa rada sasa ni gani?
Enyewe hauna kichwa.
Mazee nashindwa rada ni gani?
Ah.
Lakini naendelea tu kukazana.
Okay, hauna kichwa gani?
Hii kichwa sasa hapa kutoka hapa.
Oh, ya kutoka hapa.
Niko tu na neck.
Oh, zingine zilikuwa.
Zingine bado zilikuwa on mbaya sana.
Oh, okay. Haya, mi weekend yangu imekuwa fisa pia.
Ulikuwa wapi wapi hiyo? Unajua wewe naonanga weekend wewe huwezi tulia.
Nilikuwa Nax. Nilikuwa Nax, nilikuwa na show Nakuru. Ikawaka. Hii weekend niko na show Thika. Alafu pia nikako round na familia nini nini. Unajua kunyonyesha.
Sahi hatutakuwa tunakuona nje nje ati ya.
Ya, sasa mlioni sana sana. Sasa nikwambia mtoto sema baba.
Baba, sahi wacha naenda kupeleka na rada ya nini ya makatuni zile noma noma sahi. Uko rada?
Niko rada. Cocomelon sasa hivi ni.
Cocomelon nilichapa. Sahi Cocomelon nilichapa.
Cocomelon.
Sahi ni Miss Rachel. Sahi ni ule Miss Rachel sahi ndio kusema mokoro fulani hapa anakuanga mode anawafanyisha manini, anawafunza kubonga bonga.
Miss Rachel ni gani hiyo? Ah, I think nimemwona.
Anakuwa can you say mama? Huyo sasa.
Ah, oh, mimi nilikuwa namuita Cocomelon, kumbe huyo ni Miss Rachel.
Cocomelon ni
Ama ni mdisorient nimpige na Teletubbies.
bana unaweza bado mrudishe.
Ama Ed, Edd na Eddy.
Lakini Courage the Cowardly Dog.
Courage the Cowardly Dog. Naweza msurprise na hizo.
Tom and Jerry hapo kidogo kidogo akina Pink Panther nini nini, unaweza mgutua bado na hizo. Ukwenda Blankets and Wine?
Ah, zizi.
Ai we basi we ulirarisha.
Ulienda?
Mimi niliona tu huko hivi venye kuko nikajua mori wangu anafaa kukua huku. Kulikuwa na Tems man.
Aje? By the Tems.
Tems alikuwa area na uliona yani hukufika fika. We wacha, we mimi sikuwa nadhani hadi utaendelea kurarisha hivyo bado hadi mwaka ai we pia wacha.
Walai, Tems alikuwa by the.
Tems ni mtu unaacha aondokea anakuja hivi Kenya narudi na hujapiga confirmation. Hujalandi pale hata basi hata uchukue mbanatu. Hata ulisikia Tems mwenyewe akiliaje? Unasikia yenyewe Tems analia ati Kenya imembamba anataka kutulia Kenya. Kwanza anataka hadi apate mzae wa huku bado, yeye anataka bado anataka mbebe wa hizi area.
Hebu tucheke highlights za Blankets and Wines. These are some of the things that happened over the weekend. Check this out.
Man, uone Tems hapo hata usikie hata labda hata ungepata juu kila mtu pale unajua blankets wine black, hiyo blankets and wine ilikuwanga ni area tu kai nini, alafu wase kuna mablankets, kuna mablanketi na kuna mawine.
Shika. Ni sawa Kartelo.
Sawa, so wase walikuwanga so si tools za marination pale.
Tools za marination.
Sasa wewe ungeenda tu na Tems hapo, sasa ungeenda upate Tems hapo kidogo kidogo, ndio hao nyinyi kwa blanket. Sasa wewe tena sasa umerarisha sasa.
Ah. Hey, confirmation. Eh.
Tems manzi anarudiaje hivyo na tunajua wewe ndio beba flag.
I'll do better. I'll do better.
Sasa na flag, sasa na flag.
I'll do better. Nini represent country.
Represent country yote.
And speaking of flag, by the way, kumekuwa na hii battle of the flag of Kenya. Hebu check out these videos that have been trending.
Mtanijua mimi kesho, haki ya Mungu. Unajua ile maneno maneno ndio umeona. Tomorrow I must burn the Kenyan flag na nitawaonyesha hiyo, si ati ni kwamba I'm not begging. I'm not shouting. Hiyo ni kusema na kutenda. Kila mtu wenu ambaye ako hapa kesho aujue kuna video ya kuchoma flag ya Kenya nitapost hapa. And every Somali person who is in my life, Nyayo Stadium, muende mupigane nao Wakamba na hata muue kuma mazao nini. Sunday even I will come Nyayo Stadium, me myself, na nitakuja na hata niseme, unajua hao nywele ngumu hawezi wakakuja kazi yenu ku your skills ni just writing comments, mnajifanya mnajua, na nikiwaona live mnaanza kutoroka. Kuma na zenu utajua mjui timrudi au kwani Kenya ni yenu, mtarudi ushago hoyin silke, wallahi mtarudi ushago, wallahi acha niwaambie ukweli, you will go back to ushago. Hata kama Kaimbo ni ndugu yenu, mtarudi ushago hawarti Musa.
Yeah, so some boys of suspected to be of Somali origin after mechi ya ilikuwa Mogadishu ama
Ulikuwa sijui Mogadishu FC.
na Kenya na some nini, so wakafanya fanya hivyo kwa flag. Nini imeleta maishu mob, umecheki?
Imeleta ngori mob hapo by the way, si fiti kwa kwanza kuchezea flag ya nchi mzima hapo na sasa pia hiyo sasa unafaa una nini hapo sasa pia hapo sasa hiyo pia ni ngori kwanza kidogo pia.
Yeah.
Na nikachekia hadi nani wali apologize. Ambassador wa Somalia.
Walituma, yeah, akasema iza maze.
Sasa kitu kwanza kata kitu ilinishtua mimi si ati venye ambassador alikuwa ameweka flag upside down. Hiyo hata ikunishtua. Kitu yenye ilinishtua zaidi ni embassy ya Somalia ikuangi Eastleigh. Haikuangi Eastleigh ama South C. Mimi unajua mimi all along mimi najiambianga embassy ya Somalia inakuanga South C. Mimi najiambianga inakuanga Eastleigh.
Now you know.
Mimi najiambianga hata hizo nini zao ziko huko Eastleigh. Mimi nishaisikianga hadi orezo wao huku au unaweza mpata akihang around Eastleigh tu bado akipiga malapu.
Msema yo kwa 4th Street.
Unaweza pata na orezo hapo hivi akipiga tu raundi hapo akiwa nini, akiwa mastra zake.
Akiuza. Haya, kuju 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 mimi ana baadhi ya yeye haraka haraka. Now this is what I would say about this whole situation. A lot of young people make mistakes that they don't know have very big consequences. Unajua there are some mistakes that we can get away with.
Ni kweli.
Small mistakes. You make like a small mistake if you can get, but there are some that stick with you forever. Mistakes like doing drugs, overindulging in alcohol, or any other thing. It has consequences that stay with you forever.
Ziko na consequence.
Yeah. The same as even mine, if you don't use protection when you're sleeping with somebody, consequences, you can either get a child, which might be the safest bet, but if you don't get a child, you can also get other diseases and infections.
Manze. Ka na kwanza nalinda mama iliisha.
We're quite serious. Yeah. So these are consequences that you deal with forever, okay? And then now there are consequences that can now start different things. For example, something like a civil war.
Ni kweli.
Ikifika point ya kudisrespect flag na kudisrespect country, beef zinaanzanga hivyo.
Ni kweli. Sasa mimi naweza sema kama mko na nini hata si, badala ya flag, unajua flag ni identity eh.
Yeah.
Inafaa tuwaze kama ni sawa tuko na watu wanataka kupigana banter, watu wapigane vitu na vitu kama kiroma.
Yeah.
Unacheki?
Yep.
Hebu imagine sasa kama ati venye ati wewe sijui uko na shida na Wakenya nini nini, unakuja unakanyaga jahe. Unacheki? Kidogo kidogo na sisi tunasema hey, Wasomali wamekuja sana, tunachukua spaghetti tunakanyaga. Unaona? Kidogo kidogo wanasema nini? Nini nini, kwanza sisi tuna samaki, wanakuja wanakanyaga samaki.
Samaki. Wanachukua ile imekarangwa wanaivunja vunja.
Wanaivunja vunja nini?
Si nachukua arosto.
Tunachukua rosto.
Tunaitoanisha toanisha.
Tunaitoanisha hivi kidogo kidogo na makaroni tunazimwaga chini hapo. Unacheki? Wanakuja wanasema tuchukue mudhokoi. Wanakanyaga mudhokoi nini? Tunaingia hivyo tunakanyaga pilau. Hivyo hivyo.
Yeah. Now that's a safer banter. But if we involve the flag and the national anthem, now it becomes a totally different thing together.
Ni kweli.
Because think of it this way, mfanye hivyo then Wakenya pia wakuwe na hiyo ufala, waanze kufanya the same. So napata our countries just go to war over nothing.
Kitu ya ujinga. By the way, unaweza pata wale hizo makanti zote zinapigananga hivyo ujinga, unaweza pata hata ni kakitu tu kadogo kali.
Over a football match. No, inakuanga hivyo. Civil wars inaanzanga story ya either zinakuwa story ya mapenzi ama story ya resources. It's normally the two.
Walai.
Yeah, inakuwa ni hata kitambo ma kingdoms zilikuwa zinapigana juu ya mapenzi.
Ama ile tu ile ana heshima ndogo.
Hizo tu heshima tu ati oh, son wangu alienda akaangaliwa vibaya huko nini.
Sijui kuna kingdom fulani bedhe zilipigananga sana, kuna sijui na hizo matime za Magreek huko.
Yes.
Kuna mdem wa king, princess fulani alikuwa aoleshwe kwa prince fulani wa kingdom fulani.
Yeah.
Huyo mzai akamtoka akaendanga akampeana kwa prince wa kingdom ingine. Wasi walilimananga for 15 years juu ya kushodo man.
Yep. Inakuanga hivyo.
Ah, ni jo wase.
Yeah, so let's be careful with the banters that we are having on the digital space because even offline they can have very dire consequences. And wale wenye wako nao mabeshte wao wenye walikanyaga Kenyan flag ni waongeleshe.
Kwanza
Talk to them.
tumekaribiana, sisi ni mainchi jirani.
Yeah.
Unajua sasa tukianza kubishana na watu ka Indonesia, ina make sense juu unajua tutaipatana.
Ina make sense. Yeah.
Unacheki? Like
So talk to your brothers and sisters. Let's just be careful. There are some things that we don't joke with. We can joke about a lot of things. Anyway.
Alafu mimi pia kitu napenda kwanza, unajua ni nini?
Yeah.
Wakenya si nao tunaweza kuanga tunalimananga tukiwa sisi kivyetu. Lakini kitu hiki happen enye kuna kitu inaweza tufanya tukuje sisi pamoja sisi wote tulimane sisi tukiwa sasa sisi tukiwa kimoja.
Tuna join forces.
Tunakuwa united. Unacheki? Sasa zingine watu wanaweza tuangalie huku hivi nje wafikirie Wakenya upiga Wakenya huku wa divided, huku wa divided. Tujaribu ndio utajua sisi tunakuanga kijamo. Ni kama venye unapatanga hapo hivi mtaani, unajua kasa kuna kuwa na couple. Ni kama sasa matomtopsha na mtu wake. Wanatoanga vita huko, wanaamsha 5 asubuhi na mavita zao. Ukienda tena kuwakatanisha vita tena unakuwa wewe ndio tena adui yao.
Wanakuvaa.
Tena unasikia tena unavaliwa, tena unaanza kusikia sijui wewe ni mblena.
Yep.
Unacheki? Kuna watu wenye ni kama familia tu, mandugu zao unapata wanapigana kidogo kidogo, tena kwenda kuwakataza, tena unasikia ni wewe tena wanaganda.
Yeah. Yeah, so that thing for Kenyan unity inaonekananga sana time we have problems. For example, juzi kumekuwa na story ya Kaluma boy.
Yeah man, nilikemba watu walifika Othaya.
Yeah, man. That was something fire. If you don't know what is happening, check out this video.
Quiet village of Ngaru in Othaya, Nyeri County came to life as hundreds of Kenyans came through strongly in a show of love, sacrifice and humanity. This sea of humanity, made up of Kenyans on popular social media platform TikTok, poured into Ngaru Primary School, carrying food, gifts and hope, all in support of a young man whose story has touched millions across Kenya. They traveled by buses, motorbikes and personal cars to the humble home of the man known on social media as Kaluma Boy, a young TikToker who has moved the nation with his unwavering devotion to his father, who has been battling stroke for years. Through TikTok, Kaluma has shared raw emotional moments, feeding, bathing and walking his ailing father to clinics, moments that have turned him into a symbol of compassion and strength. His simple acts of care sparked a nationwide movement, transforming online sympathy into real-life unity. The young man, once seen picking and selling tea leaves to fund his father's treatment, stood in disbelief as hundreds chanted his name, calling him a true hero of love. In emotional scenes, Kaluma's parents were overcome with tears, thanking Kenyans for showing up, not as strangers but as one family united by kindness.
Ukiona mzazi wako ako situation kama hiyo, usiwai mwabandon mwache.
Aya, let me break it down. So this boy apparently has been taking care of the sick father and has been doing posts on TikTok.
Yeah man.
So TikTokers wakakam pamoja wakasema ni aje, huyu boy anafanya kazi fiti, tuende tumbig up. Mazee wa Elena, it was more than a rally.
Wase walimobilize.
There was a lot of people. Me, I saw it.
The same day it was happening.
Najua politician walikuwa wanasikia kiwaru, najua walikuwa wanasikia kudenki wakiona guy.
Wako zile wametuacha nje.
Ah, huyu ni mtu anavuruta namba hivi manze sisi hata.
Yep. And it showed you how Kenyans come together when there is need and then the way Kenyans can help.
Yeah.
And then TikTokers wanakwanga sana na family moja unity, especially wakitaka kusaidia.
Yeah.
Sasa mi naonanga saa ingine tu TikTokers wakiingia kwa negativity niko zile, kuna ma positive vibes zingine mnafanyanga.
Kweli. Manze hisi hafai kuwa.
Mkifocus tu na hii side ingine, we can change the country one TikToker at a time. Bro, walifika wakapanga event yao, wakadonate pesa, wamechange life ya huyo boy na familia yake forever.
Kabisa yani, manze big up bana, big up yourself manze.
You see, me, I was seeing it on Sunday. The same same Sunday it was happening. So nilikuwa, Kaluma boy. I'm like, who's this? I'm seeing, I'm like, oh, that's interesting. That is beautiful. Then kuna politician alienda huko akajaribu kubonga. Aliambiwa, buda, cheza chini, we sema chenye imekuleta, sema story ya dola, alafu songe.
Cheza chini.
Hebu check out this video.
Mimi nimekuja tu kusapoti hii kazi nzuri mmefanya. Huyu Baba Kaluma tulikuwa tunasoma na yeye. TikTokers oye! Naleta ya gavana. Haya, piga pesa, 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 pesa. Haya, naleta, nimekuja kuongeza yenu 20,000 ya gavana Mutahi Kahiga na ya 10,000. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Kaluma, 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 Kaluma. Hizo hiyo. Lakini wacha nimwambie kitu ambayo hamtaki kumwambia. Nimwambie kitu ambayo hamtaki kumwambia. Mheshimiwa, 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 tunawapenda sana, lakini Wakenya.
Kulikuwa na huyu, alafu anaanza kusema ati mimi na baba ya
Ya Kaluma.
tulisoma pamoja.
Sikia magra, unajua wanasiasa wanakuanga.
Alinyamazishwa.
Na wacha nikwambie, unaona sasa ile mambo yako imeanza kuenda fiti.
Yeah.
Hapo ndio wasio utakaa kuanza kujiassociate na wewe.
Yep.
Mbaya sana.
Yeah.
Wewe sasa unafikiria uko na mamkuzo wangapi sasa?
Hey, mi niko na marelatives kila mahali, man.
Wewe ma relative sasa uko na kaa, uko na ma relative.
Kwanza watu nilisoma nao.
Watu wenye ulisoma nao, mimi wala sasa zile umeanza kuenda fiti, ndio usikie watu wenye wanakujua ndio wanaanza kujitokeza, na sasa zile uko juu ya dimanga, usikie hata hawezi wanajifanya ngadi waja kunini.
Yeah.
Kasa mimi najua tu siku moja simika yangu kanaenda kufunguka, mimi pia nitoke kwa dimanga. Wewe unafikiri ma classmates wangu wa Alliance watakuwa utaanza kusikia hapo wakinitrace waanze kuniweka kwa hiyo group yao, oh, unajua wewe ni wewe sijui wa Alliance.
Hadi classmates wapi? Huo ulikuwa Alliance.
Si mimi nilikuwa Alliance. Mimi nisomea, mimi ni mtu wa Bush.
Kartelo. Oh.
Mimi ni mtu wa Bush.
So the only reason why I associate na wewe ni because hauko successful.
Yes, ndio, si nijua tijua. Unajua sasa watu wenye tulisomanga nao hiyo class yangu, class of 2015. Class of 2015 wengine ni wengine walienda Mayolo, wengine wako sijui anasomea sijui nini nini.
Kartelo. I think unafaa uchukue jaba, eh? Piga hiyo kitu. Na nimeona nini?
Withdrawal. Hapana zi. Mimi kuanga nini? Unajua mimi unaweza, yes, najua mimi sikai Alliance, najua tabia zangu pia haziendanishi na za Alliance.
Wewe hata ungeitwa Alliance na nani?
Mimi nilikuanga Alliance. Unacheki ni venye tuseme ni venye
Huyu akwa wa Githomo boy, si shule yake inaitwangaje?
hapana, sikia, mimi ni wala. Shida yangu hii shida yote ni juu nilikuwa natembea na maboi wa Kayole Secondary.
Wewe hata ulisoma Mukumu Girls.
Unaona, hao ndio nilikuwa nashindanga nao mtaani. Lakini mimi
When ni Alliance.
ni mzee wa Alliance.
But friends, Kayole Secondary.
Friends ndio walikuwa Kayole Secondary na Dandora Sek.
Okay.
Kwanza wa Dandora Sek waliparticipate sana kuniharibu.
Hapo kwa Dandora walinini sana. Yeah.
Hapo hasa ndio waliparticipate kuniharibu, lakini Bush mimi ni wa Alayo.
Bush. Okay. Yeah.
Ni venye watakangi kwa associate na mimi.
Anywho, for the TikTokers who went to support the Kaluma boy, big up. And everybody else who either sent their donations na kuenda, big up on yourself. I also saw theories zikianza ya kampuni zile zilisupport pia.
Ma corporate, ma kampuni zote.
Then I also saw another story starting, oh, Obinna alisema atakuja kusema nini. So sometimes before you react online, just take time, then angalia.
So the page that was posting the things was not my page. Me, I didn't even know about Kaluma Boy until that some Sunday.
Kuna mtu alipost akasema ana muok, akasema ni wewe una muok.
Alisema ni mpaka akapost video za kitambo nikiwa kwa chopa ile tunaenda kwa wedding ya Inda. And I'm like, you can't see this a video for a long time ago.
Ah, ya. Sawa sawa, kwa zile za wanagoja.
Yes, so alikuwa anangoja. Then sasa ikakuwa zile, "Oh, ulisema utakuja." No, that's not me. Me, if I say I'm coming, I'm pulling up. And if I don't, I'll say, "Hey, nimetuma Kartelo kufanya ABCD." Mi sifanyangi hizo masinema unnecessary. Then also another thing, everything happens for a reason. There's a reason why me, I had not heard about the guy until that Sunday.
Yeah, man.
And there's a reason why all the other people went and no other celebrity came. Because if celebrities came as well, they might have changed the whole thing. Sasa ingekuwa sasa ni yao.
Ni kweli sasa ingeharibu sasa, unacheki.
Sasa ingekuwa sasa ni kitu ya TikTokers.
Alafu kuna msee angesemaje? Kuna msee angesema, ah, Juma Celeb ameshaingilia kati, mimi juu ni mraia, wacha mimi nitulie, unacheki?
Wacha to pull up. Exactly. And then also my celeb, also a few people, they can't help everybody.
Ni kweli eh.
For example, Obinna and Eric Omondi. I'm like, you guys have seen what Eric Omondi has done.
Ame vitu zenye amekuwa akipiga eh.
You've seen what I've done. You've seen what the next and the next and the next person has done. Ni kujaribu, ni kushikanisha.
Ni kweli.
Hatuwezi kuwa kila mahali na kusaidia kila mse. Sometimes Kartelo ata pull up, mi naweza pull up. Mi nikikosa, Korir ata pull up. Korir Kevo ata pull up.
Kila mtu ako na purpose. Si juzi ilikuwa kama ule Morio mwenye alikuwa amekuja interview ni Nasra ndio
Exactly.
alimfungulianga mlango, unacheki?
Exactly my point.
Sio kila mtu kuna mahali penye anaweza yake itatinguka.
Yeah. Kuna mahali tutafunguka, si lazima ikuwe the same same path. So wase wa relax chini, mupunguze mahasira, then just get the facts right. Then also naona sema, "Oh, I see to interview." Okay, nani alisema namuita interview?
Jo, ni ngori.
Then secondly, not everybody who comes for the interview mi kwa nimewaita. For example, kama huyo boy wa Nasra, yeye alireach out akasema ni aje, niite interview, nataka kuja. There's some who reach out and our platform is a public platform, anybody can come.
Ni public platform.
But so tuseme for example one time akama aseme ni aje Obinna nataka kucome for the interview, alafu nimwambie aye usikuje ati because Kartelo alikuwa na opinion nisikuite.
Watu
Come on, man.
ni ngori, ni ngori.
Yeah, so there's a way that God works. Tusikue Mungu. Yeah, then to relax before you conclude, urushe matusi, jiulize, hey, this thing, is it true? Imefanyika hivi, haijafanyika hivi, what if? But all in all, what happened happened for a reason and it's a beautiful thing and everybody went top shotter.
Top shot, big up on yourself.
Top shotter. Big up on yourself. Big up on yourself.
Kabisa manze, tuendelee hivyo hivyo bana.
Tusonge hivyo hivyo hivyo.
Lakini sisi tunapenda Kenya, yani watu huko Koreana.
So mambo ni kama hayo.
Yes sir.
So tukue tumejua venye tutulie.
Watu wacheze chini tu.
Yeah, tuache mbio mingi unnecessary. Mambo ya Mungu ni mingi and everybody has their path.
Ni kweli, lakini unajua hii pia hii area watu huko wamekula nare sana.
Yeah. Yeah.
Ni kama ni part of nini tu, ni kama ni part of nature tu, ni kama part of DNA yetu tu kukula nare. Watu huko watu wamekulanga nare man.
No.
Unangi Kenya tuna dealing with each other na anga ingine mingi sana.
Yeah, tunatoleana hasira.
Jo. Yani watu tolenanga donda ndio huyo sijui kidogo kidogo umekosa 20 ndio huyo ashaanza visanga.
No, yo kwa ile design ya people just like to share in their misery. So if you are not miserable, I start wondering why you're not miserable. And I start figuring out ways to make you miserable. Yani hata mi naweza kuwa mi siko miserable, lakini why are you not miserable?
Mbona wewe uko hivyo? Mbona wewe uja jam?
Kidogo nimekaa nasikia kwenda kuona hizo kofia zako za matakataka. I'm like, sasa kofia ni yangu na mimi nimeivaa.
Sasa inatoka wapi man?
Yeah. So that's what happens. So people rarely one give people flowers. Then there's someone told me something that you will ride a horse, I think about 100 days. Okay. But the only day you'll remember is the day you'll fall off the horse.
Ni kweli.
Utakuwa kila siku unaamka koko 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 mzuri tu.
Ni kweli walai, si ati nini.
Then siku moja tu naanguka tu. Ah, niliangukanga, nilianguka.
Ndio nasema oh.
So that is what people will say. People will always think like that. And then Kenya, damned if you do, damned if you don't. For example, kama ningeenda hiyo story ya Kaluma, story tena ninge change. Utasikia amekuja kumibia nyota.
Anapenda kunini kudandia vitu zote zinafanyika ndio anadandia.
Ama umekuja kujipendekeza, amekuja kudandia. Yani inakuanga tu hivyo tu.
Lazima tu kukuwe na issue tu.
Yeah, hata wewe hujaambia na kuibia nyota.
Lazima tu watu wabanje, si unasikia, utasikia tu wewe utasikia oh.
Yeah. So inakuanga nikikosa sasa niseme, ah, unajua Kartelo mazee, it's been real mazee. Amechukua Kartelo amemnyonya nyota akamwacha. Yaani inakuanga hata Dabaman saizi Dabaman ameambiwa, wewe unaona Dabaman wenye anatandikwa huko kwa Busia. Kuna mabloggers wako huko.
Anasema nini nyota yake imeenda.
Ah ah, wanasema ako na madharau, sijui ako na maringo, juu amekataa kunipeleka Busia.
Sijui nifanye empowerment. Kwa Facebook akipost hivi, kwenda huko, wewe uko na roho mbaya, umekataa kuleta Obinna.
Wewe kwenda wewe.
I'm like, so unaangalia uko like, huyu ni msee mmoja ametoka block, badala mfurahi msee mmoja ametoka block, atakam tena nini?
Watu kulanganare sana. Manze.
Na dapa mabeza anashindanga mara ameenda na wale watoke Totos, sijui Totos shop.
Wewe kwanza Eastlando unafikiri wewe nimewekewa lawama inatoshanaje wewe saa hii wewe hujafika Eastlando.
Mimi.
Mimi na moja kuingiza Eastlando man. Watu wanalia tu wewe akuje tu kama lazima akuje nini?
But mimi ni wa Eastlando.
Si wewe ni Mueastlando unacheki, lakini sasa watu wanataka tu kuona tu umekuja, sijui umefanya mambo.
Yeah. Wewe ndo unipeleke sasa tena
Ati sasa nikupeleke oh nini nini. Yaani wanataka vitu zifanyike zote mara moja.
Kartelo, siwezi saidia kila mtu.
Ni kweli.
Because tena kesho mimi ndo sana kwa charity case.
Ni kweli.
Wanasemanga if every charity case is touching your heart, next will be the charity case.
Wewe ndio utakuwa tena next.
Because bro, binadamu hata utoe aje, it's never enough. And everybody that I help comes back to be helped some more.
Haiwezi tosha.
And they're thinking, if I help you and I help you and I help you, and how do I help the other person? And if I start helping the other person, I stop helping you, you turn to a hater. Inakuwa hivyo by the way.
Ni kweli.
Ukianza kusaidia msee automatically, wewe ni adui, wewe ni mubaya, wewe ni wanasahau all the other good times. That's the way it happens. So with life, unasukuma kidogo penye unaweza, the rest unawachia Mungu.
Ni kweli. Hapo pengine ndo naachia jaja.
Kama Yesu alisulubishwa,
Manze na venye unadhani alikuwa ameokorea watu aje?
Yesu hakuwa na baby mama,
Usikii hakuwa na baby mama. Imagine huyo jango ndio alikuwa anawatoleanga form. Sawa, majango anakuja hivi analia yetu tuko kinenge, anaambia tulieni, chezeni chini.
na wadish
Oh, mimi sijui nini mguu yangu ilifanya tembea.
lunch. Alikuwa anashikisha mpaka tei.
Alikuwa na wewe unasikia nini wewe amewatolea hadi form hadi wanakata.
Walai.
Alafu bado ndio wewe alimfanya mbaya.
Mambo ni mingi.
Musa unachekia alikujia wasee hadi nini hadi akang'ana na Farao manze anaonyesha hadi yeye ni stammerer. Wewe unafikiri stammerer before ang'ang'ane before asikizie Farao, asikizie Farao mwenyewe hadi hawa wasee waachilie.
Ambie Farao, Farao muelewe.
Ndio wasee tena wakienda huko mbele wakikosa kiroma kidogo.
Yeah.
Oh, Musa ili ungetuachanga hadi tukange huko nini.
Ungetuacha huko umetuleta hapa tu nini?
Wewe ni msembua kini nini hadi Musa anajam.
Yep. Yep. Ndio hiyo sasa inakuanga hivyo. Mambo ni most.
Aya, kabisa.
Ya so watu watulie, mambo ya Mungu itafanyika. Through God's will everything will happen.
Kweli.
Watu wasikuwe na mbio mingi. Kartel anapiga nini fulani by the way, hebu check hii video ya Kartel.
There is no point of shouting black beauty when there is no black power. Black is only beautiful when it is powerful.
Unacheki venye amevaa? Kartel ni Mkenya bro.
Kartel nayo ni mimi nikikwambia Kartel
Sasa nimekubelieve.
ni Mkenya.
Nimekuamini.
Unacheki?
Yeah.
Lakini sasa pia Kartel naye ameanza kuunguza. Sasa hizi ni gani tena sasa tena naanza ameanza.
Aje. Aje.
Kartel ni gangster. Kartel ndio magangster wao angalia juu kama role model, chief gangster.
Chief Gangster.
Sasa unavyo sasa ndio ana lip sync hapa na Sidem. Ndio anafanya lip syncing hapa na Sidem sasa. Na mimi nakwambia Magushodo by then ndio upotezanga magangster, ndio nimekuja kuona. Walai Magushodo ndio uzamisha magangsters. Kartel. Mimi sikuwa najiambia ati Kartel ati kuna siku moja ati Kartel ati atakuwa ati anafanyanga masound amekuwa TikToker. Sasa mimi nakwambia sasa unasikia sasa hadi nini? Hadi hawa wagaza wetu hapa. Mimi kwanza hata mimi naacha kuwa mgaza. Mimi sasa eri hadi mavado. Eri sasa hadi nikuwe guli side sasa. Sasa eri guli side.
Kartel amekuwa content creator.
Kartel ameshakuwa comedian ndio huyu hapa. Ndio huyu sasa zaidi masound anapiga.
Kartel has tap tap the screen.
Sasa naelekea kutap. Mtu si tunamjua na kukua fully bad. Unacheki?
Yes.
Yo, goso kia mada.
Bad, bad, bad.
Yaani hiyo ndio level yenye yako.
Yeah.
Sasa ibaki tu kutoka kwa so kia mada, alafu anashuka hadi sasa kwa ati sasa ati anze.
Anze kupiga. No, low, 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 baby, come down. Kartel, come down. Kartel amekuwa content creator.
Kartel achacheze chini man.
No, ana secure the bag.
Hakuna kuzekiwa the bag. Isaida shida ni wewe gushodo ama ni kunona.
Usikue hivyo.
Vitu zinakuanga mbili. Hapa kuna vitu mbili zinashukishanga masculinity, sawa? Tunasikianga hadi ule America anaambia watu unfat. Unafikiria ni uji anajuanga mafuta bado yukujanga na umbu wake ni. Unacheki ujango.
Umesema ukiwa na mafuta unasikia kwenda jikoni.
Unasikia hizo hiyo kunona ama hiyo sidem. Hizo vitu mbili ndio zimefanya huyu jango akapoteza masculinity yake. Yaani kutoka kwa Rambo Kanambo, Kofidi Kashwa du tango, we no boxer for we are do it in a mango.
Kidogo kidogo ndio huyo ako hapo ati nini ana lip sync ma sound kwa TikTok. Real bad man, real mtu kutoka real bad man sasa hadi kukua sasa cheze chini kutoka real bad man, from a real bad man to a diva.
Kate. Real body.
Ah, Kartelo acheze chini.
Point of shouting black beauty when there is no black power.
Amekuwa PLO.
Amekuwa PLO.
Alafu na nalipatia t-shirt ya rugby.
Sasa amepatiwa sasa hata tukimuita sasa tunataka kuja onyeshwa hapa Kenya. Tukimuita onyeshwa atakuja sasa kutufanyia comedy ama anakuja kuroga. Unacheki? Sasa hata akina nani wamemshinda ubad. Ndio huyu sasa, mcheki hapo.
I thought we were just gonna be friends.
Ni Gushodo amemtupisha mbao. Sasa tunamleta mimi hata sasa hata badala ya kuleta Kartel Kenya, tuweke tu show tuperformiwe tu na mambo kigenje wetu.
Tuweke Rudra.
Tuweke Rudra. Sasa hata Rudra sasa ndio akona Rudra sasa ako na umo Kartel than Kartel himself.
Rudra is more Kartel than Kartel.
Sasa Rudra sasa ndio Kartel sasa tu amebaki mwenye sasa tunaweza tegemea. Sasa hakuna Kartel mwingine tunaweza tegemea. Rudra Kartel tu.
Let's do this. Ebu Shelton, ebu weka hapa compilation of Kartel akipiga content.
You know what? I'm not sorry. I don't take it back.
I thought we were just gonna be friends.
I can't handle it.
If every single person on earth put their money together, it still wouldn't be enough to buy even a single gram of this substance.
What do you want? What do you want?
It's not that simple.
What do you want? God damn it. What do you want?
Stay out of people's lives and their business and what they doing and how they live. That's not your business.
Content creator. Ama ni nini ama amekuwa monetized.
Real bad man.
Labda Kartel amekuwa monetized akaona ai. Sasa kai ndio riang saa hii. Si acha niingie nayo.
By the way,
Sasa Toxic walai ako na ugaza mingi kuliko Kartel. Walai. Sasa hiyo
it happens ukikuwa monetized FB, people just start posting a lot of random stuff. Nime notice kuna page fulani ilikuwa hapo inaitwa sijui Access Light 254 Facebook and many others. People are just posting fake stories. Oh, sijui Obinna did, sijui nini nini. I'm like, yo.
Manze, no spread nini ndio mimi nachukua mboto yako mko na Naomi Kuria.
Manze monetized wanataka clicks. Bana.
Anachukua anaweka ya nini?
Ati Naomi Kuria wants to be baby. I'm like, yo. Bana, mimi nimecheki mpaka nikamhurumia niko zile surely.
Ni monetization pia inaharibu man.
Yeah. No, but I just think CAK can do a better job.
Sasa
Yeah, I think CAK, they need someone in the entertainment space to tell them, yo, huyu ni page ya Kartelo, huyu si Kartelo. Kwanza TikTok ukisearch Oga Obinna bro, unajua kuna Oga Obinna huko anapatia watu malon.
Ay, wako
Na nimesema hii kitu mara, mara mingi sana. Huyo si mimi. Bado msana nikamia kwa DM.
ngata.
Oh, Obinna uliniambia nilipe 200 ya registration, munipatie sijui nini. I'm like, I'm not giving loans.
Haikwangi wewe huyo.
Kartelo.
Ai, haikwangi. Mimi ni ujamii mimi kitu kama last year nimepatana na post yako inasemaje ati if you are in need of school fees, sijui kama unahitaji nini, mimi si nikazamanga kwa DM.
Kartelo. Nah. Nah.
Acha hizo.
Huyo si mimi.
Nyadi nimeizingi kusema labda ameniweka tu pending, labda anaangalianga, labda uendanga anaangalia hizi ma DM anajua oko.
Huyo si mimi.
Huyo Kartelo. Mimi nilikutumianga hapo hadi nikakutumianga nini ya school fees.
Nah.
Nikakutumianga hiyo.
Bro, if you don't see a video of me saying, that's why mi kwa gari nasema, what's up everybody, Oga the tap. Nakuru, I'm coming through. Mnajua huu ni nani ana come through.
Yaani
Mutanyoroshwa. Haya, ati napatiana malon.
Ati anapatiana maloni huko.
Amenyorosha bwana kwanza wase wako desperate. Unajua venye wase wako desperate, Obinna anapatiana loan, ameona hivi post wameweka. Maze, hizo sio official pages za mine. Kwanza kuna mwingine sasa ameshaanza kuchukua ma applications za mababy mama. Bwana, kuna page TikTok bwana anasema kama unataka kuzalisha, wow, mtakutana na watu sio mimi.
Kama unataka kuzali
Kuna mwingine alitumia mpaka video, ame video call huyo Obinna, alafu Obinna bwana amemwekea Obinna show live. So picha ni yangu. Amwekea Obinna show kwa screen mpaka niko like, eh.
Sasa unajua sasa kama ule jango fulani unakumbuka ule lookalike wako, unafaa umtafute mapema mapema kabla hajatafutwa na hawa watu.
Yeah, isijaribu.
Atatafutwa na hawa zi kidogo kidogo usikie sasa hadi usikie sasa.
Yeah. It's normally fun Until ushikwe. Ni one by one. Sasa mimi na deal tu na one by one. Kwa tu kuja tu bro. Oh, you are very, oh, you and Obinna. Very nice. Na by the way, tukianza kuwashika, msianze kusema oh, hurumia hurumia. They'll face the consequences of the law.
Yeah, mtu abebe.
Because you are stealing from people, you are duping people, you are misleading people. Hapo online kidogo, alafu pia wale wenye wana slander wase. Kuna slander na kuna defamation. Google those two words. Alafu angalia cyber crimes. Look at the act, study it. Wako tu hapo, Kartelo found. I'm like, okay.
Manze, kwanza kuna mtu anauza matenje na akaunti yangu. Anajiita Kartelo.
Ah, huyo ni wewe.
Kuna fake person anauza matenje.
Ai. You can take it to the bank. Huyo ni Kartelo. Anajaribu kujicover.
Hapana, kuna mtu anauza mavitu second hand hapo, sijui ma fridge, sijui matenje.
Of course, si brand new.
Mnachi mimi man, uache hizo man, unaniharibia man, ucheze chini.
Kartelo, come on. Kwanza kuna video, unajua for me to be able to give the kind of amounts of money that wanasema napeana huko, lazima nikuwe nafanya forex. Hii job tunafanya bro, huwezi pata pesa ka hiyo.
Ay bana.
Ati every day sijui nini bro. It's next to impossible because as it is in a day suicide ana kitu around 5 Gs in a day.
Jo.
Shida kuna huwa kuna thao kuna nini nini, so minimum, but sometimes unapata mnasema huyu ako na shida bigger, unacheki, then we try to help long term, si leo alafu kesho hakuna solution. So for me to do those ones lazima nifanye forex. Na kwanza niko na exclusive video ya wase wa forex wakifanyiwa recovery. Check hii video.
Wala inarudishwa.
Kuna ingine.
Ay, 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 hii ndio yenyewe ilikuwa imefanya kazi,
Kuna ingine.
ime by GLE kama nne hii. Imefanya kazi hii ni after imenunua makeja, imenunua keja.
Umesema hii ni nimenunua Audi TT.
Hiyo ni after imenunua Audi sasa unaona, hiyo unaona vile inarudishwa inabidi ipigwe, labda tu ipigwe tu nyundo irudi.
Yeah. So mimi sitakwenda hiyo direction. So well, that is not gonna happen, but
Ngori. So watu sasa wanapiga hesabu wanajua, oh, nikiingia naweza ingia forex, nitafute maziwa niharibu, lakini nitachukua small percentage ya hiyo do niingie nikafanyiwe, niingie India kidogo nifanyiwe ukarabati.
Upigwe panel beating. Yeah. So guys, what we're just saying is this: be very careful with the things that you're posting online. Not a comments. Hata hizo comments za matusi. Bro, it's only fun until the fun stops.
Ni kweli.
Wetu kanana, itana majina zote, mtu mmoja tu anakuambia tu kuja baba. Si ni wewe? Haya, sasa tu wacha tupange kazi. You will not like it. So before you say anything online, and online by the lasts forever. Una meeting mse hivi, alafu mambo inachemuka.
Jo.
Kumbe ulitukananga Kartelo 10 years ago na ako na hiyo receipt, alafu umeenda kutafuta kazi. Unapata uko Kartelo ndio dozi.
Unapata ndio HR hiyo pande unapata ndio amekugoja hapo.
Yes. Speaking of watu kujifanyia mambo, kuna ude anaitwa Emasher. Ameenda kajioa. Sasa alikama Obinna show live.
Ai.
Akasema ataenda kujioa. Tukafikiria ni jokes, hebu check hii video.
Down that hakuna mwanaume atakuja kupeleka mahari kwetu.
So umeamua kupeleka.
So I wanted to do it myself. Yes.
Ngoja. Okay.
Is it confusing?
Kidogo. Sasa kwa ushori wako, mermaid.
Leave alone shori, I am doing me. Toa shori. Ushaona wazungu wanapelekewa mahari mahali?
No. Okay, unapeleka mahari wapi?
Kwetu.
Oh, unajioa. Oh, lo, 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 lo.
Traditionally.
What do you mean?
Traditionally when you take mahari inamaanisha Obinna, where do you come from?
Kisumu bwana, what do you mean?
No wonder.
Man is international, but this thing is kidogo tricky.
No wonder.
Wakamba wakwangi hivyo.
They are, even Kikuyus.
Ati unaenda kujioa.
Yes.
Yeah. So juzi ameenda bro na amefanya full ratio. Sijui ni ratio ama ni harusi.
Ruracio. Hii event yote amejiwekea yeye mwenyewe.
Walai, cheki video.
Na sasa mimi nyinyi saa zingine, lakini shida ni kurarisha.
Wallahi udem amejimari.
Huyu dem akikuja interview akipeana hiyo warning, alikuwa anangojea mtu achukulie seriously hii warning, a react.
Stop going around the bush, talk to me directly.
Zina nasemaje?
Na kwani mimi nitachukua wangapi pia wewe?
Awe si uko na horsepower, wewe huwezi lemewa, wewe unaweza ng'ang'ana, wewe hata kama ni ile temporary, hata kama ni interim, unaweza sign player on loan.
Yeah. Wa hujaona Emashira, Emashira anataka kunikula.
Wewe una eh?
Ule yena ananipiga tooth.
Ndio anakunini? Ndio anakupiga. Sasa unaweza sign player on loan.
Ule ananipea ball. Kuna kusainiwa. Mashira, ule ni ule umesikia amejioa. Wewe unafikiri ndiye anakaje wewe?
Ni nini shida ilikuwanga ni release clause yake ilikuwa juu sana ama ni pesa transfer fee, ni transfer fee.
Umacho. No, ye venye yako sasa, yeye ndio sasa.
So yetu labda tu hivyo venye amefanya.
Yeye ndio tero.
Ni ngori. Lakini sasa unasikia sasa hivi ndio hizi sasa nakwambia hizi ndio siku za mwisho. Hizi sasa ndio siku za mwisho zenye zilitabiriwa na akina Isaia na akina Jeremiah. Wakasema kuna mahali itafika magushodo saba
Watapigania mwanaume mmoja.
wanapigania mwanaume mmoja.
Wakisema nipe tu jina yako.
Nipatie tu jina nitajitafuta. Mi na ikifika mahali Gushodo aseme atajisimamia, wewe usidhanie ni kurahisi.
Ndajilisha.
Gushodo ndiye anasema ati mimi nitajisimamia mazee, mimi nitajisimamia bills zangu, mimi nitajilisha, nitajibaia kila kitu. Wewe tu unipatie tu jina.
Yeah.
Sio hizi matime sasa zinafika. Sasa hiyo wanakosa hadi mse wa kuwapatia hiyo jina. Hadi sasa inabidi tu saa labda tu yeye mwenyewe tu sasa jimari sasa.
Noma.
Ah, ni ngori saa hii, ni ngori saa hii.
Ngori.
Saa hii sasa watu wanafaa kairada. Saa hii mimi nakwambia saa hii watu hivyo wenye walikuwa wanasema ati we are the prize. Saa hii sasa saa hii tutakuwa treasure. Saa hii sasa tutakuwa tunachimbwa kama treasure saa hii. Unatafutwa, eh. Ni ile design yenye unaonanga ile design akina Justin Bieber kutoka makejani kwao wanapatanga wamegojwa nje sijui asubuhi. Hiyo ndio design. Wewe gojea.
We tayari ungoji hivyo?
Ai, mimi unasema nini? Mi
So, but unajua sasa haungoji physical, wanangoja kwa DM.
saa hizi ni kwa DM sasa unafikiri ai, saa hii ni ngori.
Alo unajua dem akwambiangi straight up anakwambia I like the suit. It's not the suit, lady.
Hakuna suti eh.
It's not the suit. You talk to me directly.
Hiyo ungeenda kwa page ya Atiang.
Suti gani unataka mtoto? Ai, mambo ni live.
Mambo ni vula hiyo.
Aya, Litein Boys maze. Kulikuwa na hili fanyika, check out this video.
Nataka ziunge hizo mavitu. Zile ma oh. Hadi imeandikwa tu. Masha.
Kazi tu ni kutumia vitu za mamode tu.
Hizi mayai ngapi zimeenda? Hebu cheki hizi, cheki hizi hapa.
Hizi zote cheki tu.
Hizo zote msee.
Tulisha expire.
Form. Form
Chuo tuliwai.
Nini?
Naona sawa vitu tunafanya.
Chuo tuliwai. Sahii tunakula vitu za mamode, ma popcorn.
Ona sawa. Na mayai.
Kuna nyama hapa bana.
Nyama hizo ni miguu bana, hiyo hakuna nyama hapo.
Huyu hajui kupika nyama bana.
Kwanza nakula nini leo? Nimetoka kitu.
Kenya nyo drip, drip uko nayo.
Njoo.
Kenya nyo
Wewe bana. Buda.
Reflexia mlango.
Utatuma kwa kama utatuma ni kwa.
Man, Litein Boys nare.
Wa. Wao nao sasa nao wamekaa sana.
Yeah.
Ai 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 ai. Uguni nayo basi tunaendelea kudeal nayo hii nchi.
Inaanza mapema.
Haiishi hivi imeanza mapema, hii haiishi mapema.
Yeah, imeanza mapema sana.
Lakini sasa ngori yangu na ili Litein Boys ni mimi naona ni kama wali overdo.
Yeah.
Ni kama ile makosa yenye ilifanya waunguze ilikuwa kidogo sana manze kufanya hizo vitu zote.
Yeah. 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 Compared to the consequence. Yeah.
Kukata tuseme shule ikiwakataza kuwatch game, hiyo si kitu ya kufika hapo hadi msumbue ng'ombe ya shule. Hadi mpige shopping ya principal yote ya mwezi mzima, sasa ndio mmesha spin.
Yeah.
Unacheki?
Wame overreact.
Wame overreact, hiyo ni overreaction.
Yeah.
Kitu kaa kukatazwa game hiyo reaction ikienda sana ni kugongesha masahani.
Yeah. Yeah.
Unacheki?
Kuchora nani kwa blackboard?
Yeah, kuchora nani kwa kakelele kidogo ile tu kidogo tu kale kakumuita nini.
Mwalimu wa physics. Yeah. Yeah.
Yes, mnaweza kamua ng'ombe.
Kusema haki yetu because hata pia si haki yenyu.
Mnaweza kamua ng'ombe lakini msitoe kwa cowshed. Unaona? Games cowshed sasa labda mambo ya kutoa ng'ombe huko labda sasa mambo ya Kiroma. Ikikuja ni maybe mlisikia labda mafuta ilikuwa pia mingi zaidi, unacheki.
Food hapo sa different. Kerosene imekwamia kwa githeri.
Kerosene unajua shule saa zingine pia kuna yenye saa zingine unajua si watu wajuangi ati wanaekewa, ni venye tu mna accepting a certain amount. Lakini kuna mahali ikipita unajua inaweza ku affect hadi
Hata weevils.
Weevils uko kwa beans, uko na kula githeri ama beans na uone weevils tatu, there's a ratio.
Eh.
Hiyo iko sawa.
Hii iko sawa.
Sasa ikipiga fenye weevils zimepita beans, sasa hiyo saina.
Eh. Shida tuka kerosene ikizidi sana unajua unaingia ngadi holiday na bado uraushi bado. Umeenda hadi holiday ulishatoka shule lakini bado inakuaffect, unacheki?
Yeah.
So inafaa kaa nimepita kiasi ama ni ma weevils zimepita kiasi, hiyo mnaweza enda mtoe ng'ombe kwa cow shed.
Yeah. I think we should give them a class of what reaction equates to what. Because I watu wana strike tu kiovyo ovyo.
Equates to what? Jo
Strike zilikuwa vitu noma.
ni vitu.
Mumekataza kwenda kwa girls school for science
Bas, ati mlikuwa mmeenda Science Congress pale nini mmekatazwa.
waka cancel.
Sasa kukatazwa kwenda shule ya Magushodo hiyo nayo sasa kwenda kwa keja ya Prince hapo nayo ni sawa, ingekubalika.
Yeah.
Ngeenda tu hapo hivi hata nini.
Mu watch movie, ni mukarange hiyo mayai.
Mwatch kimovie nini mpika pika mkarange hapo mayai kidogo kidogo nini.
Yeah. Yeah. Vitu kaa hizo.
Na goja. Nani alikuwa na record?
Si mwalimu mmoja teacher on practice, mnaambia we record.
Oh, kuna walipatia mode wera ya nini hapo?
Mnaambia mora we record hapo usi.
Ya ma stories hapo, wewe tupige hapa tukinini.
Yeah. Yeah. Because hata data tunatumia yako.
Ni ngori. Na sijajua mbona hizo za nini tu kwa mnaweza vunja kila kitu kwa shule isipokuwa mbulu. Mbulu ya shule hiyo iguzi juu yeye na mkiguza mtajirudisha manyu.
Hiyo haguzi. Yeah.
Hiyo inamaanisha enta.
Yeah. Alafu na usiai rarua vitabu na msiai choma shule. Those are things that kidogo because bado
Na pia msifike kwa lab. Lab kuna machemicals zingine mnaweza enda kuinterfere nazo ziwafanye mbaya.
lab is out of bounds. Kurarua vitabu, kuchoma shule, kupiga walimu, those are the rest. Fanyeni. Katikeni kwa compound, kateni kulala, kateni kuoga. Imeni tu haki yetu, gongeni maplates.
Mama ndio hiyo.
Yeah, muthreaten walimu. Hey, hey, hey.
Kidogo kidogo wekeni gate chini.
Vitu kaa hizo. Mkamue ng'ombe, yani wekeni.
Wekeni gate chini kidogo.
We hizo zako ni extreme.
Hapana, si ati mnaenda nao, ni ile tu mnaiweka tu chini kidogo.
Musipimishe.
Msipimishe, itarudishwa tu, unacheki.
Muvute jina ya shule kwa gate, wataichora tena. Yani vitu kidogo ziko na
Msalimie matron kidogo. Yaani si ati nile na ubaya, si nile tu
matron sana ingililia wapi kwa nini?
asi ndio akange akijua nini, akijua.
We koma matron. And speaking of, kuna huyu mgeni mwenye alikuwa invited kwa hii keja, check out hii video. Sasa huyu jamaa lakini wezi wengine Kartelo si upatiananga class.
Bado ndio hiyo tunataka kunini, tunataka kujua venye inaweza kwa juu sasa hizi ni mbaya. Hizi sasa ni gani sasa?
Hii ni nini?
Imagine unajua acha nikwambie wizi huendangaje? Wizi ile kitu yenye una risk haifai kukuwa worth more than ile kitu yenye una.
Una get.
Juka ujangwa na risk mkono. Hii mkono ikashikiwa hapa ikose kutoka, unajua anaweza fanywa vitu. Huyu mjango hii mkono inaweza fanywa vitu mbaya sana. Kani mimi kwanza kitu ya kwanza mimi ningekuwa nimepiga pasi. Mimi ningeingia tu hivi, mimi ningeweka tu pasi kwa moto pa. Ama uakishe tu kajiko hapo pole pole, umpatie makaa moja hapo ashike. Unacheki? Si ndio? Ama uchukue tu nyaunyo vitu vizuri. Unajua unaweza mfungia pale hivi kwa nini hivi kwanza uitandike. Unacheki?
Unaifold, unaifunga hapo juu kwa mlango. Sasa unaanza tu kui. Ama unaweza ichonga, unaweza tumia grater ile ya kugrate carrot.
Bado. Ndio.
But risk yake by the way ilikuwa.
Risk.
Yeah, you have to calculate risk and reward.
Unavaa utafute ile risk yenye na reward. Unacheki? Sasa utakatwa mkono sasa juu ya nini?
Your headphone za 5,000.
Juu ya headphones.
Ingekuwa iPhone 17 ukikompea na mkono.
Ingekuwa iPhone 17 hiyo. Unajuanga ni aje? Unacheki? Unaenda hivi kuchapanisha hivi tenje, lakini unajua niko na
Iwe na iPhone 17 sema kakijipa.
niko hapa kakijipa. Unacheki? Nitakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Yule naye pia manze amecheza flat, usirisk manze juu ya nini, juu ya vitu ndogo ndogo.
Huyo jamaa amecheza flat. Musyoka, cheki Kemoda, check out this video.
Oya oya. Musyoka. Kuja nisaidie kubeba hii. Kuja. Aya, ngoja. Achukua. Atwende. Aya. Alafu you watch yourself.
Yeah.
Na mimi na nimekuchapia tu.
Eh.
Ai. Ogopa, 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 ogopa makuzo.
Hi cousins.
Wakamba saa zingine pia waingizie.
Wakamba ni nare.
Ai, ni nare.
Eh.
Ona Musyoka huyu mwenye anabeba, anasaidia hadi msee hadi mzigo.
Eh.
Unasema ati kwanza hata Wakisii hata hakuna, Wakisii hata Wakisii hata wako chini bado. Sijuzi kulikuwa na hii Mkisii Festival.
Eh.
Watu wanaibiwa matenje.
Yeah.
Unaibiwa matenje aje kwa Kisii Festival? Ni wenyewe bado Wakisii sasa walijisahau. Si venye si how they used to be. Ingekuwa ni Kamba Festival.
Wakisii wame lose touch.
Ai, ngori.
Ah, kama festival simu hazipotei. Wewe kama unaona Musyoka hapa anabeba bag.
Ndio Musyoka hapo hivi anabeba bagiko.
Sasa ni Morio.
Huyu ni Morio huyu. Huyu ni Morio.
Amerudi kuretaliate.
Yeah, wewe unaweza fikiria mzee anafanya dog training kumbe ni ka family gathering mahali kanafanyika. Wewe unafikiria ati ni trainer wa.
Unajua hata macho za Ukambani saizi imechange, hakuna male and female.
Ai.
Hebu cheki hivi desa.
Akiwa Kamba. Sasa hizi ni ngani? Ati unaenda kwa choo unapata wameandika mwende. Kuja hapa uone ati ya gents. Sasa wanaume nao ndo hii hapa. Oh, sijui wameandika.
Yep. Hiyo ndio rada saizi.
Ni muenda na mutiso.
Sasa kama wezi mutiza uingie hapo.
Aweka wezi mutiso hapo hawezi nini, hawezi ingia.
Eh. Mambo ni live.
Ai, huyu ni mtu hapo, Musyoka hapo ako on mbaya sana. Huyu anaweza, Musyoka anaweza kuspini hadi chapo. Huyu Musyoka unaona hapa hivi akibeba mizigo. Huyu anakuspini hadi chapo.
Eh, anashikisha. Ulicheki episode yetu ya Pop the Balloon ya last week?
Nilikemba.
Mamas.
Iya wa mama.
Eh.
Iya wa mama nilicheki maana huwezi nipeleka hadi na mokwa maana uniambia hadi kwanza.
Eh. Sikujua unataka mumama.
Azi unajua sasa unajua wewe sisi mama mimi natafuta kichele.
Eh.
Yeah, mimi si.
Oh, utafuti wa mama, unatafuta kichele. So the end justifies the means.
The end justifies the means. Mimi ningepata tu, mimi bora tu nipate tu njia ya kutoka block. Ai, si iko sawa tu. Iko chonjo.
Ebu check out this.
Nahitaji kijana yule mwenye atanishika. Manze, umejua vile vijana wanafanyanga.
Wanaume wazee wameshindwa na mimi. Joto niko nayo inataka kijana.
Mbona umepasua yako?
We, hata yule wangu wa mwisho ako msafi.
Oh my goodness.
Otherwise, nasikia kama nimezaliwa upya.
Comment, like and subscribe.
Comment, like, and subscribe. See you guys on the next one. Yeah, so that is how it was. Mambo ilichemuka. If you have not watched that episode, check it out. And we have brand new episodes every Friday on Obinna TV. And comment, like, and subscribe. Speaking of, let me take you to Zabe Mtaani. We don't know Dapperman alienda wapi this week. Check this out.
What's up my good people, Dapperman here from Obinna TV studio, host Zabe Mtaani. Na leo nimetembelea wase wetu hapa hivi wa bodaboda, wacha nao watuambie venye wanajua bosi ama venye wanaona kipindi, venye wanafurahianga kupitia Zabe ama Zabe Mtaani ama Obinna Show ama Obinna Show Live ama The Obinnas ama Obinna Pop the Balloon. But before tuendelee, kama hauja subscribe kwa any channel ya Oga Obinna, kindly please subscribe, turn on the notification bell so that any clip ikipop hivi unakuwa wa kwanza kupata. By December tukue 1 million subscriber. Karibu sana.
Asante. Asante sana Bwana Obinna. Kwa majina naitwa Patrick Mwanaboda. Tunafurahia vipindi zenu wakati tunavyovitupa kwa hewa kwa TV, tunafurahia na nafanya vijana wanachangamka wakati wanapokuwa kazini. Na pia kitu kingine tunafurahia na nyinyi ni kwamba pia wanapata mahali pa kuchangia kwa mambo kama mnaoongelea kuhusu kazi yetu mtaani hapa kwa barabara tunapofanya kazi yetu ya bodaboda. Kwangu mimi ningetaka mkachangie kuhusu msaada kwa upande wa bodaboda.
Kwa kwetu mama wetu ni mzuri, kama na huko umetengenezea barabara mzuri, hapa tunapata wateja wa kupepa. Lakini jambo tungeliongezea kama angelipenda mashimo ambayo inazidi kujaa kwa barabara akituondolea pia tunaweza furahi kwa ajili ya wema ule ambao ametutendea pia. Na pia kitu kingine pia mnapotusaidia ndugu yetu Obinna, kwetu kazi yetu tunayofanya pia ina changamoto mbalimbali, haswa sana kwa wale tunapobeba wateja wetu kutoka pande moja hadi ile ingine. Nakuta ya kwamba kwa kuwa hapo mteja unayempepa huwezi kumjua kwa vyema kwa ndani na nje. Unaweza mpepa kutoka hapo kwenda sehemu ile ingine akwambie kwamba tuende, kufikia kwamba ni utapata kalau pesa ya uwe unga. Lakini jambo la ajabu ni kwamba kula nako kwenda kumbe ana mipango mingine tofauti. Na wengine hata kuna wale wanaibiwa pikipiki na kuna wale ambao wanaangamizwa kule njiani kwa kukongwa, wengine kwetu kwa kakatwa, hata wengine kule kunaye mwingine hata pia tulizika kwa sababu ya mambo ya utofu wa ni kukosa usalama. Kwa kwamba pia angeangalia kwa ajili ya vyombo vya usalama pia kuimarisha usalama kwa ajili ya wanabodaboda pia tunapopepa wateja. Naamini kwamba ni kwa ajili ya hayo. Asante.
Asante sana Bwana Obinna, tunafurahia kipindi chako. Tunapokiangalia kila wakati, kuna mambo ambayo tunayaona yanatuelimisha, yanatupea motisha ya kuendelea. So ombi langu Bwana Obinna, tusaidie upande wa kufuata sheria za barabara, aidha akwe bodaboda ama akwe mtu wa gari, kwa sababu tunapoenda tuenda kujifunza mambo ya barabara, wanatuambia sisi wote ni wendazimu. Kwa hivyo wazimu imefika mahali ambapo mtu hawezi ona mtu wa boda kama ni mtu, ubinadamu imeisha. So tunagongwa kwa barabara, tunakufa. Mtu unapojaribu kucomplain kuhusu hilo, jibu utapata ni wewe mwenyewe utanyamaza na ujiendee kwako. Kwa hivyo tunaomba Bwana Obinna utufikishie hii habari kwa NTSA, wajue ya kwamba barabara saa hii hakuna sheria yoyote ambayo inatumika. Ni mtu anatumia nguvu yenye ako nayo kunyanyasa mwenye hana nguvu. That's why boda wanafika mahali wengine wanajichukulia sheria kwa mkono. Unakuta mtu amepigwa, wa gari amepigwa, ama mtu wa gari amechomewa gari yake, kwa sababu wameona hata wakienda kwa serikali, uko na insurance umegongwa, ukienda kule kitu utaambiwa hakuna kusaidiwa. Alafu mambo mengine tunaomba tu ututilie maanani, kwa sababu sometime tunaongea hivi inakuja kukua ni kama story, juu sisi tuna support hii mswada yako, lakini at the end sisi itakuwa tu tulipiga mdomo isikike hewani, lakini haitatendeka. Tafadhali tunakuomba sisi kama wanabodaboda, Bwana Obinna, tusaidie hii maneno ifike NTSA, ndio hii mambo ya kupigana kwa barabara, kuchomeana gari, kugongwa itaisha.
Haya, sawa. Yeah, welcome back. Tuko Zabe. Mastori ni moromoro.
Pale
Kulikuwa na event ya comrades. Sijui kule ni video, hebu check hii video.
Mazee. Asante sana for the support, you guys are amazing mazee. Mwendelee na hiyo roho, asanteni sana. Nawapenda.
Hatuitishi ruhusa kugusa eneo kikli juu ya kli tunasundwa.
Ya Juja Boys.
Ndio hiyo sasa umeona? Hapa ndo Mjaka Mfine alipoteza simu.
Mazee hapa ndio ilitembea.
Sasa hao maboys wawili, watu wengi wanashangaa ati hao ni comrades wa gani, hata hao hawakai comrades.
Au ni macomrades.
Aje.
Ni venye sasa si ni wa shule ingine.
Shule gani?
Nitangua School of Hard Knocks. Ama kwa in other terms inaitwa kufunzwa na ulimwengu. Hao sasa ndio ma student, ni ma first year wa kufunzwa na ulimwengu. Bachelor's degree in criminology. Ndio hii sasa, ndio hawa sasa. Hawa sasa. Hawa ni venye ni ma first year wa area ingine hawa, lakini hawa ni mbogi tu moja. Ni ma student tu bado. Hadi hao ni mafresha tu.
Bado ni mafresha hata moja jamii meno.
Hata unaona mnyoja hata jamii meno. Exactly, huyu bado ni mtoto tu bado hapo, huyo ni mtoto. Hao sasa leo ndio walienda, hao ndio sasa. Hao sasa ndio walienda na hiyo tenje.
We.
Hao hiyo tenje ni hao walienda nayo.
Hakuna ati kushinda ati tukitafuta ati yo ati sijui ni nani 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 nani. Unacheki?
Ni hao.
Ewe mtaka mfaini tu yeye ajue tu sasa ako na nini kwa ako na washukiwa hapo. Jo na mtaka mfaini hata analia ati mtu ati arudishe tenje. Sasa huyo jango akirudisha tenje atakuwa anatumia.
Kwanza alikuwa anasema hao si comrades, hao ni conrades.
Ana ni manini au pia ni mapastia mahali tu, ni mafresha mahali.
Ah. Wameanza mahali School of Engineering.
Juja kuna kuanga hivyo.
Yeah.
Juja unaweza pata tu na babu hivi ako na kipara hivi kidogo kidogo nasikia ni dhadia tu.
Juja.
Hiyo Juja kukuanga hivyo tu. Ni sijui ni hali ngumu ama sijui rada ni gani.
Mambo ni mingi. Kuna moja hapo anasema dhabudha. Huyo mmoja angemwambia afanye
Sasa waitishi ruhusa kuguza hao. Hawa kai watu wanaitisha ruhusa kuguza.
kugudha.
Kuguza. Haizi itisha ruhusa kuguza. Yaani lakini we
Oh my God.
Juja nayo itaishi kutu surprise.
Juja. Hawajiji rudha kugudha.
Ah, ni ngori.
Mambo ni mingi. And speaking of mambo ni mingi, kuna mzungu amepelekwa area kushikishwa jaba. Hebu check hii story.
And then what is this?
Gomba.
Is it chewing gum?
Yeah, yes.
Oh, so you do this?
Pictures, pictures.
So this is just chewing gum. And you chew it at the same time with the leaf. And I eat this.
Yeah.
Just the leaf. And I eat it with this.
Yeah. Yes.
Alright, so we got the cut in there. I can taste it apart from the bubble gum.
Man, umeona hiyo story?
Umlami alipelekwa akaume. Hiyo ni poa first of all kwa sababu wasi kuja Kenya uziweni vitu zenye wachekio ni poa maboys walifanya kitu ya kwanza.
Vitu ya culture.
Wapatieni kitu ya culture, unacheki?
Yeah.
Si tu ile tu ati ni aonyeshwe tu maero pale watu wanaruka ruka tu. Kenya it's not about tu but culture hiyo tu.
Jambo.
Jambo Kenya.
Jambo bwana, habari gani?
Hizo wazungu mzungu anakuja tu anapatiwa tu vitu za juu juu, anafaa ingie hivyo sasa kabisa, unaona? Apelekwe machoche. Mzungu asirudi ka hajajua machoche zenye watu huingia ingia.
Aingizwe mitini.
Aingizwe mitini.
Okay.
Aende kwanza asikie, aende rege moja. Aende akashikishe, unacheki? Aende asikizie mali za huku ndio huyo aingie na senke hivi raundi jamo mbili, unacheki?
Yeah.
Sasa ngori ni hii. Sasa pia mavijana nao pia kuna mahali walirarisha.
Wapi?
Unatoanishaje mzungu wa nchwani?
What do you mean unamtanisha waichwani?
Si walimwambia bag moja ni ruabe.
Kwani bag moja ni?
Bag moja si ni chwani. Sasa tu hapo wanaenda tu faida ya 50.
Ah.
Sasa faida ya 150, si ndio?
For real?
Mzungu atoke Australia nikuje mimi nimtoanishe 150, kwani mimi ni wazimu?
Yeah. Yeah.
Jaba ni dhao. Jaba dhao tools punch choki 700.
Ah. E. Umelipa rent, umefunga.
Si ume hapo, si hapo umenini, hapo umekafunga pia. Sasa mambo yako unakataje mzungu wa nchwani?
Yeah.
Mzungu mwenyewe do yake hata iko in dollars. Unacheki sasa kama na ujue jaba bado iko na value. Huyo mzungu angeshikisha bado, walai angejua hata hiyo dhao ni bado iko chini. Angeniuliza kwani mnauzanga cheap aje hii kitu? Juu feeling yenyewe si feeling yenyewe ni feeling ya thousands.
Huwezi equate.
Hauwezi equate, ni priceless. Huyu jango angekula hivi au kajaba angesikia hiyo dhao ni nini. Sasa alisikia 200 akaona. Unajua alafu 200 saa zingine ukiambia mtu kitu ni cheap sana, kwanza mtu kama mlami anaweza ona pia nikaa unampatia kitu takataka tu, unacheki?
Yeah.
Nataka unamuonyesha tunatambua hizi matawi.
Yeah. Okay.
Unacheki? Alafu jaba unajua yushikanga kulingana venye umefika bei bado. Sasa ukinunua jaba ya chwani na tools za mbao, usikie itashika kama mtu amekula jaba ya so na tools za chwani. Like yuko nga different.
Oh, in lens.
The more una invest, the more inakuanga, the more iko na reward.
The more iko na rewards. Okay. Copied. Copied. Kuna boys fulani bwana amededi, lakini morio wake amekasirika juu amededi. Check hii story.
Mbosho. Sasa leo mimi natokea hivi makejani na kausingizi kengine jo, nasikiaje kuna mtu amenyuria kwenda pale nakuta ni ule mori wangu ameacha ugari manze. Sasa soko umeacha ugari na gari nani atajaza na nani ndaye na unatulajazaga na wewe tao. Hiyo ni ubombo.
Sasa hizo ni gani sasa?
Man.
Sasa hii Kenya, yaani Kenya unawekewa lawama hadi ukigenya.
Walai, lawama ni kila kona.
Ati hiyo ni ubombo.
Anakufaje kama jamia morio wake?
Kugenya ni ubombo. Lakini Ama ujango alikuwa na choice. Labda tujui the other side of the story. Labda ujango alikuwa na choice.
Unakuwa na choice ya kudedi.
Labda ujango, labda ile situation yenye ilimtuma, labda alikuwa na nini?
Ai, Kartelo.
Labda alikuwa na option bado ya kutoenda. Unasikia alikuwa donda, labda huwezi jua, wewe huwezi jua, labda kulikuwa, labda hawezi kuwa amejam tu hivyo.
Yeah.
Lakini sasa hivyo ndio kuko tu, unacheki maisha. Wewe tu jua utawekewa lawama kwa kila kitu unafanya. Ukizaliwa unawekewa lawama. Usikiangi kuna mtu alizaliwa hivi mamu wanko wake wakaanza sijui ati kujam, sijui ati nini, ndio wakatolewa mbio, sijui hadi ati shamba hadi wakanyang'anywa ndio.
Wakanyang'anywa.
Juu lawama, ukizaliwa hivi unawekewa lawama.
Lawama kila kona.
Kukuwa mtu mkubwa ni lawama. Kuoa lawama, kuachana lawama, kukosa kuoa ni lawama.
Kukosa kuoa ni lawama. Kuzalisha ni lawama.
Ni lawama.
Kukosa kuzalisha ni lawama.
Usote lawama, ukipata mado lawama.
By the way, life is very confusing but also not confusing. Yani what you just said, it just makes complete sense.
Ai, lawama tu.
For example, sahi kuna msee mwenye amefika miaka yangu na hana mtoi. Anatukanwa. Ni nini hauna mtoi?
Anaambiwa
Mimi nimefika age yangu niko na mtoi, naambiwa wacha kuzaa.
acha kuzaa.
Msee mwingine amefika miaka yangu ameolewa. Sema umeolewa kama wewe ni mzee. Mwingine amefika miaka yangu hajaoa, wewe hujaolewa.
Wewe hujaolewa. Yaani hivyo ndio kila kitu unawekewa tu lawama, kila kitu ni lawama.
Mwingine like it's just
Sasa hivi sasa ukiomoka si ni lawama.
wallahi.
Ati oh wewe umejiona sana, wewe hata ulihama mtaani, wewe sijui hadi siku hizi, oh, siku hizi hata siku hizi uko busy sana.
Unajiona sana wewe. Umetoka block.
Unashindwa kwani kuwa busy tena ni shida. Si unafaa si kuwa busy ndio mtu anafaa kufurahia kwa maisha ukianza kukua busy.
Wallahi tena.
Kila kitu ni lawama tu. Sasa sikia hadi wamefika hadi kwa kuwekea mtu lawama akigenya. Mimi naona watu watafika mahali hadi wawekeane hadi lawama hadi mbinguni. Mnafika hivi mbinguni unapata bado mjamaa amejaa gas. Unapata wase wanakatia na mbinguni mbaya.
No, mbinguni hawezi jaa gas juu vitu wanakunywa huko ni maziwa na asali. Hainanga nini? Haina gas.
Haina nini. Watu wanaweza wekeana malawama mbaya hadi kwa afterlife.
Yeah. Hiyo yeah. Watu wanaweza fuatana mpaka huko kwingine.
Jo.
Yeah.
Si wacheze chini.
Let me take you to international news with John Kemeu.
Welcome back, welcome back, welcome back. Of course, I'm John Kemeu. Of course, I'm giving you international and national news, what's happening around the world, and also what happening in Kenya. So, by the way, a lot of things been happening, by the way, okay? Starting with a Nakuru man. Kuna Igonga wa Nakuru, another version of Igonga. Analamba kulamba, oh my God, na ni mzee. Yani mpaka mzee analamba. So there's ni Nakuru Igonga man known as Patrick Mbashio, okay? Anaselegeta wasichana wote in Nakuru, I'm telling you. Imagine unataka katia dem Nakuru alafu unapata ni ex wa Patrick Mbashio. Hey, anakaa kuna miaka 50. Hey, we are cooked. Anyway, that's what's happening anyway in Nakuru. So let's go to United States of America. Okay? So AI is taking everything, by the way. So what to AI, I'm telling you. You know, AI is something good. Tunapenda AI, but right now, it will take job opportunity. Can you just imagine a first adult video is produced. Kuna video imetoka ya AI ya adult fame. Can you just imagine? Ngwati ya AI. Sasa watu wa Roskoko watakosa kazi. Oh my God. Another, imagine, can you just imagine pia kuna ngoma za AI, I'm telling you. Sasa sisi tutakosa kazi because of AI, I'm telling you. I don't know where we are heading. Can somebody do something, by the way? Kwa sababu penye tunaenda by the year 2027, I don't know where we're gonna go. Anyway, let's come back to Kenya. Zawadi. You all know Zawadi. Zawadi, she's in Kenya. So people don't know, for those who don't know Zawadi, Zawadi, she's a adult superstar. Yani ule msichana anapenda wale watu mabachelor kama sisi, watu wa kupenda kuwatch, vitu za watu wakubwa kubwa. She's in Kenya. Now, by the way, we are so happy. Kwanza mimi namuona, I just want to see her, to meet her, because she's my mentor. Can you just imagine anafanya, for example, when I'm depressed, nipatane na yeye, I'm telling you, oh my God, ni mhug tu. Kama unapenda ngwari, actually, yeah, hizo ni vitu za watu wakubwa, so you don't have to search, you just have to know Zawadi. And So after we finish, let's finish this thing. So by the way, the number of HIV is increasing, by the way. Watu wanalambana vibaya sana. Ai! Yani watu wapende kutumia, hey, watu watumii protection. What the hell? So the study showed that 20,000 Kenyan in 2025 have been affected by HIV. Okay? Now leading by women. Women wako na 13,200. Na men wako na around 8,000. Hey! But I know this situation, by the way. Watu wanapenda nyama kwa nyama. It's like, for example, umezoea kitu, umezoea maybe sweetie kama ina karatasi, alafu then usikie kuna karatasi, sometimes you don't adopt. Lakini it risks your life. But thank God, because Uganda, by the way, Uganda minister known as Ruth Sweng has come up with a drug, with the vaccine drug. It's known as Lenacapavir. So the drug acts like a vaccine. Your drug ukishadungwa inact kama polio, okay? It can reduce the spread of HIV. But my question is, kama already kama uko nayo. Anyway, no, maybe one day tutakuwa na hope. Kama kwa mfano uko nayo, there'll be a solution. So the vaccine, it will not be expensive, except for Tanzania, because it will be around, for Tanzania shilling, for Tanzania it's 130,000. But for Kenya shillings, 5,000. So tunangoja sana watu kama sisi na watu wengine. Anyway, reporting on Zabe on Obinna TV studio, I'm John Kamau. Reporting on Zabe! Yo, see you next week on Wednesday.
Yeah, so that is international news with John Kemeu. Just before I give you the video of the week, kuna hii video ingine iko hapa pia. Nataka ikuwe pre-video of the week. Check out this video.
Ethan, ukunywe chai na hii keki.
Sikula barabara aliniambia nisikule vitu za msukari, vitu za msukari ni
Ni mbaya.
vitu
Hizi ni vitu za sukari yenyewe, si ukule tu.
za msukari, usikii kitu ukiambiwa.
Oh, nasikianga. Sasa unataka kukula nini?
Toma.
Ndoma. Ndoma
Anguase.
na ngwashe. Oi, nitakutayarishia basi. Sasa huwezi kunywa chai na hii keki? Na ninyi mlivunjavunja keki hivi. Si ukule keki na chai.
Nataka kumesiba.
Umeshiba? Shika tu ukule na chai.
Sitaki.
Ha?
Masiba. Masiba. Achana.
Nikikuletea ndoma utakula? Sawa, nitaenda ukulangi. Umeniambia ati ukulangi vitu za sukari?
Hizi.
Hizi? Oh, sawa. Nitakutafutia basi. Naenda nikuchemshie ngwashe, sawa? Haya. So hizi nifanya nini nazo? Ha? Hizi fanya nini nazo?
Fanya nada.
Eh.
Nataka jua. Afu sitaki jua. Afu tukule.
Si umesema ukulangi vitu za sukari?
Sitaki.
Utaki vitu za sukari? Sawa.
Huyu boys venye anaongea, nilikuwa naangalia huyu boys, I'm like, hataki sukari aje?
Huyu si ni mtu ameshakomaa. Huyu si ni huyu ni mzae. Hapa hakuna mtoto hapa. Huyu ni mzae huyu. Huyu ni mzee huyu.
Mtoto hataki keki, hataki sukari.
Ai, hata kisukari. Huyu akimaliza azai.
Mtoto ameogopa diabetes. I'm like, ah!
Ai, huyu nadhani huyu hata sidhani anaweza watch hizo maujinga za katuni huyu.
Huyu hata watch Cocomelon huyu. Huyu ana watch news.
Ai, huyu hawezi watch. Huyu ni ana watch news.
Na anasikia nini za Kameme.
Na anasikiza hizo manini za Kameme nini nini. Na hizo kuna hizo vipindi za ukulima ukulima nini nini unacheki.
Kameme FM. Ya, ukulima sasa.
Huyu mtu huyu unajua anaweza fika grade 6 aretire. Anaweza maliza hivi grade 6 aingie retirement.
Huyu anaweza kulaani.
Huyu anaweza kulaani saa hii. Huyu ni mtu anaweza kulaani saa hii.
Hey, million hiyo video,
Mtu huyu hataki anataka nduma.
I'm like, these are the children we want.
Anataka ngwashe.
Huyu hata yogurt hakunywi.
Jo.
Hata lollipop anakwambia, ah, utanaharibu meno. Na meno yenyewe hana.
Ai.
Utaharibu gums. I'm like, ah!
Azadi ni
Huyu ni mtu, kuna mtu Ako ndani ya mwili ya mtoi.
Ako ndani yake na ni mtu mzima, ni mtu mzee sana.
Ni mtu mzee. Ni mtu amefika anapigwa na gout.
Ni mtu ai, ni mtu mzee kuliko Kenya. Unajua Kenya inakuanga miaka 62. Huyu ni mtu sasa, huyu ni mtu wenye ako ndani yake, ni mtu wa before, ni mtu wa kasabini 8 hapo. Huyu ni mtu amekula pension. Huyu ni kijana hata ana mbio anakaa tu kama mtu mwenyewe.
Hata venye ametulia.
Ashamaliza tu shughuli. Ushaona kaa venye watoto wadogo vipi venye zinakuanga na nini mingi.
Mbio mbio mingi.
Mbio mbio mingi juu ana feel ndio wanaanza maisha. Unaona? Huyu unaona tu venye amechillax tu ametulia tu.
Huyu hata mamake anamchapa aje.
Hawezi vita
Huyu ni mtoto akita family gathering, kujeni musikie anasema nini.
ai mnavika.
This boy has lived before.
Huyu lazima akue, huyu si mara ya kwanza anakam.
Huyu ameishi before.
Mhojini vizuri.
Mmoja vizuri.
Anaweza kuwa kuna tu asset fulani amezunda mahali, anaweza okorea. Unaweza pata hadi kuna kanini.
Huyo ataweka kwa will.
Kuna kawili fulani huyu ashaiandika kitambo.
Man.
Huyu kuna tu asset mahali, unaweza pata kuna tushake ako na tu mahali fulani fulani hivi.
Haya.
Ni ngori.
Here is the video of the week.
Mbafu, kila kimgongo atafungwa shoga wewe. Wewe unamwona mtu mbele yako na wewe unakwenda vile vile. Badala wewe uchange ugeuke huku unamfuata yeye. Wewe vipi wewe? Pia adabu. Kanyaga clutch, kanyaga clutch fucking. Wewe katika watu wa hawamu wewe haumo. Kabisa haumo kabisa. Wewe unapata pikipiki imesimama, gea iko namba 4.
All right, having seen that, I'm doing a couple of things. I'm doing apologies. Yes, hiyo tulisema kuna zile tuna post, kuna zile hatu post. So keep sending them. I'm doing them for you. And for the ones nimesaidia hii wiki, big up on yourself. For wale nitasaidia next week tena, pole pole to just send the email and I will do the apology on your behalf. Alrighty, we're gonna see you guys on the next one. Wa comment, wa like, wa subscribe ama ni aje?
Yes man. Wa comment, wa like, wa subscribe bana, subscription pigeni hapo, share nini, tuchangamkeni, tuchangamkie, tuchangamkie onyesho mazee.
Yeah.
Timu Zabe siku zote.
All right. All right.
Tunawarank, tunawarank.
We out. See you on the next one.